Leo ningependa tuweze kutambua dalili za awali kabisa za UKIMWI. Lakini kabla hatujaweza kufika huko, ningependa tuweze kutambua kwanza UKIMWI ni nini na tuweze kufahamu kwa kiundani zaidi kwamba UKIMWI huu unapatikana kwa njia gani, unawezaje ukapata UKIMWI na mambo mengi ambayo yanahusiana na ugonjwa huu. Alafu tuende tukatizame dalili za awali kabisa za mwanzo ambazo ukiwa na dalili hizo basi unashauriwa uende mapema kabisa katika kituo cha afya, ambapo hapo utakwenda utapima damu yako ili endapo kama utakuwa umeweza kupata maambukizi basi uanze dawa mapema. Sasa UKIMWI, unaambia UKIMWI ni upungufu wa kinga mwilini, na UKIMWI huu unasababishwa na VVU, yani nikimaanisha virusi vya UKIMWI. UKIMWI hudhoofisha mfumo wa kinga za mwili na kumfanya mtu aweze kuambukizwa au kupata magonjwa mbalimbali. Uwezo wa mwili wa kujikinga na maradhi hupungua zaidi kadri ugonjwa wa UKIMWI unavyoongezeka ndani ya mwili wa mgonjwa. Mtu mwenye virusi vya UKIMWI tunasema ameathirika, lakini virusi vya UKIMWI hushambulia seli za kinga za mwili, na mara nyingi mtu mwenye virusi vya UKIMWI atapata ugonjwa huu wa UKIMWI, lakini si kila mtu aliye na virusi vya UKIMWI basi ana ugonjwa huu. UKIMWI ni ugonjwa na mtu anakuwa na UKIMWI pale ambapo virusi vya UKIMWI alivyonavyo ndani ya mwili vimefika hali ya kudhoofisha kinga zake za mwili na mwili kushindwa kuzuia maradhi mengine yanayonyemelea. Basi mtu aliye na virusi hivi vya UKIMWI baadaye hupata ugonjwa huu na asipotumia dawa hufariki. Utafiti unaonyesha kuwa ugonjwa ulianza miaka ya mwishoni mwa karne ya 19 na ya mwanzoni mwa karne ya 20, na utafiti huo unaonyesha kuwa ugonjwa huu ulianzia Afrika ya Kati na Afrika Magharibi. Mgonjwa wa kwanza alibainika kuwa na ugonjwa huu ilikuwa ni mwaka 1980. Sasa hebu tuangalie UKIMWI unaweza kuambukiza vipi? Jinsi gani mtu anaweza akapata UKIMWI, yani nikimaanisha virusi vya UKIMWI. Na hupatikana ndani ya majimaji yaliyomo mwilini mwa mgonjwa huyu, ikiwa ni ndani ya shahawa za mwanamme, majimaji ya ukeni na damu pamoja na maziwa ya mama. Basi kupitia sehemu hizi ndipo mtu anakuwa na uwezo wa kupata virusi hivi vya UKIMWI. Zipo njia nyingine nyingi ambazo unaweza pia ukapata virusi hivi vya UKIMWI, ikiwemo kufanya ngono isiyo salama, kufanya ngono kinyume na maumbile, kuchangia vitu vyenye ncha kali mfano nyembe pamoja na sindano, mama kumwambukiza mtoto hasa wakati wa kujifungua ama wakati wa kunyonyesha, kugusa au kushika damu ya mtu mwenye uambukizo wa virusi vya UKIMWI, na wewe ukiwa na vidonda ama na michubuko, basi unaweza moja kwa moja ukapata ugonjwa huu kupitia damu ile mbichi ambayo umeweza kuigusa. Basi hebu twende tukatizame dalili za awali kabisa ambazo dalili hizi ukiwa nazo basi ujue moja kwa moja kuna uwezekano ya kuwa kwamba umeshaweza kupata virusi hivi vya UKIMWI. Dalili ya kwanza ni kuwa na homa, yaani unakuwa na homa ambazo haziishi mara kwa mara, kila baada ya wiki, wiki mbili unakuwa homa zinakusumbua. Pia dalili nyingine ni kusikia baridi, yaani unaweza ukawa nje kuna jua kali lakini bado mwili wako unakuwa unahisi baridi. Pia unaweza ukawa na maumivu ya joint, ikimaanisha vile viungo vya mwili, magoti, viwiko, yani sehemu yoyote ile ambayo kunakuwa kuna vile viungio vya kushikia mwili, basi kunakuwa na maumivu. Pia unakuwa unasikia maumivu ya misuli, koo linakuwa ni kavu, unakuwa unatoka na jasho, lakini mara nyingi hii inakuwa ni usiku wakati wa kulala, ukiamka unakuta umetoka na jasho jingi sana. Na pia sababu nyingine, kuna uchovu wa mwili. Uchovu huu unakuwa unapelekea mwili kuchoka muda wote. Unaweza ukawa umelala ukaamka ukajikuta umechoka, yani unachoka bila hata kama hujafanya kazi, lakini mwili unakuwa umechoka. Pia unakuwa na udhaifu, yani mwili unakuwa dhaifu, yani kama vile mtu ambaye ametoka safari ndefu, lakini ikiwa kwamba huenda labda umeshinda tu ndani muda wote, ama umetoka umbali ambao sio mrefu, lakini unakuta kwamba mwili wako ni mdhaifu sana. Na dalili nyingine ni kukonda. Hii inapelekea kukonda sana kimwili na kupoteza ile nuru yako au kupoteza ule mwili wako wa awali kabisa. Sasa hizi ndizo dalili ambazo za mwanzo kabisa ukiona una kati ya dalili tatu kati ya hizi ama nne, basi unashauriwa hata mbili tu ukiwa nazo, Basi unashauriwa kwenda hospitali moja kwa moja ukapime ili uangalie aidha je, umepata maambukizi ya virusi hivi vya UKIMWI ama la. Hatua ya pili ni baada ya dalili hizi za awali kutoweka. Mara nyingi hakuna dalili zozote zitakazoonekana kwa kipindi kirefu. Wakati huu wadudu hawa wanazidi kuzaliana, kuongezeka na kuharibu mfumo wa kinga za mwili. Kipindi hiki cha ukimya kinaweza kwenda hadi miaka 10. Wakati huu wote mtu akijisikia vizuri tu na kuonekana mwenye afya. Sasa hapa baada ya kuona hizi dalili za mwanzo, hizi kusikia homa, baridi, maumivu ya jointi, maumivu ya misuli, koo kuwa kavu, kutoka na jasho usiku, uchovu wa mwili, udhaifu, kukonda. Hizi ni dalili za awali kabisa. Baada ya kuweza kupita ndani ya miezi miwili ama mitatu, basi hutoona tena dalili ya aina yoyote na utajiona upo sawa na afya yako itarudi kama kawaida. Lakini wakati huo wadudu wanakuwa wanashambulia zile seli zako za kinga ya mwili. Baada ya miaka kadhaa, kuna wengine wanaweza kukaa miaka 10, mwingine anaweza kukaa miaka 7. Hii pia inatokana na kinga zako, uwezo wake jinsi wa kuweza kuhimili magonjwa. Sasa unaweza ukakata miaka 20 pia. Baada ya hapo ndipo wanapokuja sasa zile hatua za mwisho kabisa ambazo dalili hizi zikitoka, ina maana ndio tayari umeshafikia mwisho. Ni kutoona vizuri, kuharisha mfululizo, kikohozi kikavu, homa kali inayokwenda kwa muda mrefu, kuvuja jasho usiku, uchovu wa mwili mfululizo, kupumua kwa shida, kukonda, vidonda vyeupe kwenye midomo na ulimi. Mtu anapofika kwenye hatua hii na kuanza kuonyesha dalili hizi, anaweza sasa kunyemelewa na gonjwa lolote linaloweza kumuua. Magonjwa hayo nyemelezi ni kama vile matatizo kwenye ngozi, maambukizi kwenye mfumo wa hewa, kansa kama za couple, kansa ya shingo, kansa ya uzazi, kansa ya mapafu na kansa za kichwa na shingo pia. Pia unaweza ukawa unapata magonjwa mengine kama mkanda wa jeshi, TB. Haya ni magonjwa ambayo ni rahisi kuweza kukushambulia kwa haraka sana kwa sababu seli zako zinakuwa tayari zimeshashambuliwa na virusi hivi vya UKIMWI. Basi kabla hujaweza kufikia katika hatua hii, unashauriwa uweze kwenda mapema sana hospitali endapo tu utaona dalili hizi za mwanzo kabisa ambazo nimekutajia hapo. Na niseme tu tukutane tena katika makala nyingine kwa ajili ya afya. Pia usisahau kuweka comment endapo utakuwa una dalili nyingine ambayo iliwahi kukutokea na ukapima ukajikuta labda umeathirika, na hapa tujaitaja. Zipo dalili nyingi tu ambazo wengine zinatokea, lakini hii inatokana na ile seli yako ya mwili ya kinga ipo vipi. Huwa seli za kinga zinatofautiana kutokana na mtu mwenyewe. Basi tukutane tena katika makala inayofuata. Sina la ziada, niseme tu bye bye.